Bana, mambo vipi? Karibu, niko na David Kampista, mimi naitwa Nicholas John bwana. Tumekuja hapa kuzungumza naye hasa kuitazama klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambayo msimu huu imefanya usajili mkubwa mno kuhakikisha ya kwamba wanarejea kivyengine kunako mashindano kadha wa kadha ambayo wanakwenda kushiriki, lakini kubwa zaidi nguvu zao wanasema wanakwenda kuziweka sana kwenye mashindano ya kimataifa. Klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba msimu huu bwana wanashiriki kombe la shirikisho barani Afrika. Karibu tuzungumze hasa kuelekea kwenye mchezo wao wa kujipima nguvu dhidi ya Al Hilal Omdurman kutoka pale Sudan. Kampista, mambo vipi bro?
Fresh. Mambo No bla bla.
Fresh.
No bla bla.
Mambo yanakwenda vizuri.
Ah, imara kabisa imara. Fresh kabisa.
Yaani hapa tunapiga stori za michezo. Zile bla bla tunaziweka
Tunaweka kando. Tunachambua hapa.
Ndio. Bana Kampista. Bana, kama vile Simba wanaanza kujipata eh?
Wanaanza.
Wanakuja.
Na ni lazima kwa uwekezaji ambao umefanywa katika dirisha lililopita na zaidi, Lazima kufanyika kazi ya ziada.
Dirisha kubwa bwana, bilioni 7 zimetumika.
Naamini Mohamed Dewji na yeye anashinikiza, bado tumewekeza pesa. Wachezaji tumeweka pesa.
Yes.
Tunawalipa mishahara. Kocha tumekuletea wachezaji.
Ndio.
Asilimia kubwa unawataka.
Okay.
Tunaamini kwamba tunahitaji kuiona Simba ikibadilika. Kwa hiyo nadhani benchi la ufundi kwa ujumla na viongozi wanafanya kazi kubwa sana na wachezaji wanaiona, wana feel hiyo pressure. Lakini kwa asilimia kubwa wachezaji ambao wako Simba ni mapro, wanajua kwamba timu daraja la Simba inahitaji matokeo mazuri. Ndio maana unaona michezo miwili timu imeshinda vizuri sana. Na bahati nzuri sana naweza kusema kwamba Simba wameanza na mechi nyepesi. Wameanza na mechi Tofauti na kwa mfano Azam.
nyepesi.
Azam timu waliokutana nayo kusema ukweli unaiona JKT Tanzania na wachezaji wengi kweli kweli ambao wana experience, walijiandaa, timu isiyo na eka eka, sio nani yupo kwenye usajili sio nani, lakini ukiangalia wameanza na Fountain Gate, wameanza na Tabora ambao wachezaji wake wengi ambao tunasema ni key players walikosekana kutokana na masuala ya masuala ya leseni, vibali.
Yes.
Kwa hiyo unaona Simba wakakutana na hiyo tunasema hiyo luxury, wakajikuta Wakateleza kidogo, kwa sababu na sio kosa la Simba, unajua ni kosa la wapinzani wao, hawakujiandaa, kupanga kushindwa, unapanga wewe mwenyewe.
Ganda la ndizi. Yeah.
Kwa sababu hawakujipanga vizuri, tafsiri yake ni kwamba wakakutana na Simba ambao na wenyewe tunafahamu sasa hivi wanajitengeneza upya. Kwa hiyo na ule wepesi ambao walikutana na wapinzani ambao kuna vitu vilikuwa vijakaa sawa, Simba wakapita vizuri. Hiyo inaongeza confidence sasa ya kuendelea kuadjust, kuona kwamba okay, pamoja tulishinda, lakini kuna madhaifu sehemu gani, sehemu gani. Ndio maana unaona Simba hata coach Fadlu Davids ameomba mechi nyingine ya kimataifa ya kirafiki dhidi ya Hilal Omdurman ambao wanacheza nao tarehe 31. Maana yake wanaendelea kuongeza vitu, ingawa kuna wachezaji wameenda kwenye timu zao za taifa, lakini kuna wachezaji ambao tunafahamu Simba ina kundi kubwa la wachezaji wapya, wale ambao walikuwa wapate nafasi na tafsiri yake wataenda kupata nafasi na kuonyesha walichonacho. Yaani unatengeneza timu ndani ya msimu, unafanya pre-season ndani ya msimu kuanza. Kwa hiyo Simba wanafanya hicho kitu kwa sababu wana kundi kubwa la wachezaji wapya. Kwa hiyo ninaona watajipata kadri ambavyo wanaendelea ku train, wanaendelea kufanya kucheza mechi. Ligi imekwisha kuanza tayari, umeshapata matokeo mazuri, yanakupa confidence kwamba we can make something.
Ndio. Bwana Simba sasa baada ya kujipata kwenye ligi kuu lakini na mashindano kadha wa kadha ambayo walianza kushiriki hapo nyuma, tunaona wanakwenda kucheza mchezo mkubwa sana wa kujipima nguvu kuelekea kwenye mashindano ya kimataifa na Al Hilal Omdurman kutoka pale Sudan. Mwalimu Ibenge na Simba kama kumekuwa na vinasaba hivi. Simba wakiwa wanataka kujipima nguvu mara kadhaa wanamshtua Ibenge na timu yake wanakuja kukiwasha. Tuanzie kutazama timu hii ya Al Hilal Omdurman, ni kipimo sahihi kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba?
Ya, ni kipimo sahihi kwa sababu Simba sasa hivi kusema kwamba haihitaji tuseme mechi kubwa ya timu ambayo unajua kwa sababu kwa ukubwa Al Hilal ni kubwa.
Yes.
Tena ina mafanikio makubwa kwenye Champions League Afrika pengine kuliko timu Of course Kwa ukanda huu, kwa sababu kwa historia.
yoyote. Kwa ukanda wetu. Yes.
Sio? Kwa hiyo ni timu kubwa. Changamoto tu wanazopitia ni kwamba nchini mwao Kuna machafuko, wanahangaika.
machafuko.
Ndio maana sasa hivi tunazungumza, nafikiri wako kwenye ligi ya Mauritania ndio wanacheza huko, walikuwa wachezea hapa. Sema kwa uzuri wenzetu, tunajua wamiliki wa timu wana fedha, ndio maana wanaendelea ku maintain kuwepo, lakini hata wao wanatamani kucheza na Simba ili kuendelea kujitengeneza na wao.
Ili mambo yakikaa vizuri watarejea kwenye mstari wao na maisha yakaendelea. Kwa hiyo ni mechi ambayo ni ya uzani kwa sababu Hilal wamekuwa na wenyewe kama nyumbani hapa na kukipata kipimo kama cha wachezaji ambao wana wachezaji wengi watokea Kongo, watokea wapi, mataifa makubwa Afrika.
Yes. Yes.
Tafsiri yake ni kwamba ni kipimo sahihi kwa Simba na sio kwa Simba na hata Al Hilal Omdurman ambao na wenyewe wanapambana waweze kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa.
Ndio. Bana, ukitazama sasa Simba na ratiba yao ya kombe la shirikisho barani Afrika, timu ambayo wanakwenda kuanza nayo, kuna mseleleko labda tukiona Simba ikifika hatua za juu zaidi kulingana na aina pia ya wachezaji ambao wamewasajili msimu huu.
Yeah, wanacheza na Walibya Ahli Tripoli ya kina Mabululu. Tripoli wameshinda bao 5-1 dhidi ya Wahamiaje.
Yes. Yeah.
Bado unamuona Simba ana nafasi
Yes.
sababu wana wachezaji wazuri kusema ukweli.
Okay.
Labda sijui nini kitokee, lakini bado hata Tripoli wanafahamu ukubwa wa Simba, wanafahamu kwamba sisi ndo tunaiona Simba kwamba imepitia changamoto, imeshuka kidogo, lakini bado wamewahi kuwahi zile standards kusajili wachezaji ambao bado wanaweza kuirejesha Simba.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Tripoli wajiandae.
Yes.
Simba bado ni Simba tu na wana wachezaji wazuri ambao wanaweza kufanya makubwa kwenye mchezo.
Okay.
Naamini bado Simba yupo ahead kwa Tripoli.
Bana, kauli hii ya David Kampista, Simba atabaki kuwa Simba tu hata kama anyeshewe na mvua, lakini atabaki kuwa Simba tu. Kampista kauli yake ina maana kubwa sana. Simba atabaki kuwa Simba hata kama awe na njaa lakini bado ataendelea kuitwa Simba. Hata kama awe amekonda, lakini bado atabaki kuitwa Simba. Na Simba hii imekwenda kujiimarisha. Yaliyopita wanasema si ndwele, sasa mnyama anakwenda kuganga yajayo. Tusubiri kuona, je, kikosi ambacho amekitengeneza msimu huu kitakwenda kumpa nini hasa kwenye mashindano ya kimataifa. Endelea kuwa nasi sako kwa bako ili uendelee pia kuselelea matangazo jadidi kweli kweli kutoka kwetu. Mimi naitwa Nicholas John. David Kampista amezungumza mengi na mazuri. Nyuma ya kamera yuko Brown James. Kwa heri.